Mas-uulo bulshada magac weyn koliya aqoon-yahan muftiya waa Maloowe ogo. Aqoon-yahan muftiya waa Maloowe la soco. Nin mas-uulo bulshada magac weyn koliya aqoon-yahan muftiya waa Maloowe ogo.
Winza, mimi nikiwa mmoja wenu, mnanitambua mimi kijana yenu hapa. Vile Mheshimiwa Ibrahim Malow ametuambia, kwani inaonekana sisi mheshimiwa anatujali sisi watu wa Down Kenya. Ndio msikubali kulaliwa na 50. Ndio msikubali tukanyange maji na matope. Ndio tuseme ni Ibrahim Malow, kura kwa mzee, tupate lami, tupate viti kwa hiyo serikali na pia tuweze kupata hizo magari. Tafadhali watu ya Winza tunawaomba. Ndio mchanuke tafadhali. Watu ya Down Kenya msilaliwa tena tafadhali.
Sisi kama watu wa Winza tunasema ni Malow. Yes.
Lakini iwapo ikuje kupata faida ya serikali na mahitaji yenu haikuwa inatimizwa. Mimi nataka kuahidi vitu tatu, vitu nne kwa Wakenya wasio wa Somalia ambayo wanaishi Winza. The first one is when it comes to bursary, watoto ambaye wamezaliwa Garissa na ni wa Wakenya kutoka Down Kenya na ni wa non-Somali, mtapewa equal opportunity. Watoto wenu mtalipiwa fees kwa serikali ambaye tutakuja kuunda. Ya pili, hazina ya CDF kwa komiti ambaye inatakana kugawa rasilimali, hamjawahi pewa mtu mmoja. Mimi nataka kuahidi nyinyi kwamba mtu mmoja kutoka Down Kenya atakuwa part ya CDF committee yangu. Ile kitu ya tatu ni mvua ikinyesha barabara yenu sio tarmac. Maji ya mto ikivuruka ikikuja mingi, manyumba inaingia kupita hii barabara na kwenda kwa manyumba inakuwa taabu. Mimi ile kitu ya kwanza nataka kuahidi ni kutengeneza hii barabara yenu na kufanya drainage ambaye inaweza pitisha hiyo maji ya mto, ili msaile mnakuja hapa, hiyo barabara yenu inaweza kuwa pitika na mnaweza fika kwenu mkitoka kazini. Kitu ya nne na la muhimu sana kwangu ni kukuja maneno ya kazi. Nyinyi mkiangaliwa kwa uso mnaambiwa nyinyi si Msomali mtoke, si ndio? Ikikuwa kitu ya project ya serikali, hakuna mtu ambaye kutoka Down Kenya utasikia amepewa project ya CDF, si ndio? Kazi mtapewa the equal share according to your number ambayo mko nayo Garissa. Tutaenda mpaka kwa bunge ya National Assembly tuhakikishe kwamba the minorities, Msomali in Garissa hawezi kuwa minority. The minority in the right definition is the Kenyans from down Kenya are the minorities in this place, and they should be given their 30% share in government consideration of employment. Hiyo maneno mimi nitafuatilia hadi kwa National Assembly, nitawaahidi na kuongea na Assembly members ya County Assembly pia wapitishe hiyo mswada. Ile kitu ingine ni kama kuna mtu yeyote ambaye amefariki ama aage dunia, mko na shida ya kubeba mwili mupeleke nyumbani, mnakodisha gari ya kubeba hiyo mwili. Mimi nataka kuahidi nyinyi, mwaka ya kwanza Mungu akitujalia, tutanunua gari mbili ya hasi ya kubeba mwili waliofariki, na hizo magari dereva yake itakuwa mtu kutoka Down Kenya. Hizo magari mbili, mafuta sisi ndio tutalipia na mshahara yao ni sisi pia tutalipa. Nyinyi mtakuwa na komiti ya kila community wako hapa, Wajaluo, Wakikuyu, Wameru, Wakamba, Wateso, Na wale wengine ambaye sikuweza kutaja. Hiyo komiti yenu watu ambaye 13, 14 ndio wanakuwa watashika doria. Kazi yao ni kusema mtu fulani leo amepata msiba, tubebe. Na wataka kuwaomba na kuwasihi, tangu kura Kenya ianzike kupiga, nyinyi mlikuwa mnapigia watu wa Garissa na Wasomali. Shida ilikuwa kitu moja. Shida ya Garissa kila mara mnaambiwa so and so ndio ako na pesa, mpatie kura yenu. Anawapatia pesa kidogo kidogo kwa mara ya kwanza, tena anawasahau. Mimi nataka mjiungane. Saa hii muweke kitu inaitwa declaration ya kwamba enough is enough, that road is not possible. Mkiona project ya county inatolewa, ya county ama ya serikali ya national juu inatolewa, Wasomali wenzenu ndio wanapewa, ambayo wanakaa kwa jirani, nyinyi hampewi. Hiyo maneno mlishuhudia kwa miaka mingi. Hiyo shida ya ubaguzi ya kirangi lazima tusimamishe. We should not allow to be discriminated basis of either religion or the color of your skin or the texture of your hair. Barbaric, it is backward, it is unacceptable, and I think it is the right time you guys will stand up for your right, and I am the right candidate that can offer that change that you need. I need your votes. Juzi one of our colleague ambaye anaitwa alikuwa ana contest for parliamentary. Mliona vile alitendewa, si ndio? Kuna watu walitumia mamlaka ya serikali, walitumia kifua, wakasema hapa haiwezekani, hiyo swing vote haiwezi chukua. Ile watu ambayo wametenda hiyo tendo lazima muonyeshe wao hiyo maneno haiwezekani mara nyingine. Kwa hiyo machache na mingi, naomba mnipatie kura yenu kwa siku ya tarehe 5, Mungu akitujalia. Happy New Year.